Kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunaishi kabla watu hawajaongezeka, kwa maji yako kwenye hali ya usalama kabisa na kwa maji kwa wingi, lakini baada kila muda unavyokwenda watu wanavyoongezeka, maji kidogo yanaanza kupungua ile kasi yake.
Huyu ni Abubakari Abdullahi, ni mkazi wa mkoani Tanga, wilaya ya Pangani kwa zaidi ya miaka 59. Maisha yake yamejawa na simulizi kubwa juu ya mapinduzi ya sekta ya maji katika mkoa wa Tanga.
Baada ya serikali kutangaza kuna mradi ambao miji 28 ile, nategemea nafasi kubwa sana katika wilaya yetu pamoja na pembezoni za wilaya yetu, huu mradi kutuongezea maji kwa wingi zaidi.
Mwenyeji wetu ni Mhandisi Yohana Mganza ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira HTM.
Mradi wa miji 28 package 1 ambao utaenda kuhudumia miji ya Handeni, Korogwe, Muheza na Pangani. Mradi huu wa miji 28 kwenye eneo letu la package 1 linahusisha ujenzi wa kidakio cha maji katika mto Pangani ambacho kina uwezo wa kukusanya maji yenye zaidi ya lita milioni 52. Pamoja na hilo tutahusisha pia ujenzi wa machujio ya kisasa kabisa ambayo yataenda kuchuja maji kuwa safi na yenye ubora. Machujio haya yana uwezo wa kuchuja maji yenye ujazo wa lita milioni 51. Kwa hiyo mradi wetu huu utahusisha hayo madakio, machujio pamoja na ujenzi wa matenki 8 yenye ujazo tofauti, na itahusisha pia ulazaji wa bomba lenye urefu wa kilomita 188 kutoka eneo la madakio mpaka mwisho kwenye matenki ambako maji yanaenda kuhifadhiwa, na unagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 81 ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 170 za Kitanzania.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumtua mama ndoo kichwani kwa kutekeleza mradi wa maji Miji 28 Tanga ambao uko chini ya usimamizi wa mhandisi mshauri Management Consultants kupitia makampuni yake ya GBS, UPMAC na Mhandisi, ambapo Februari 25 mwaka huu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi mradi huu utakaohudumia mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, Muheza na Pangani. Aidha, Bi Pili Makwaruzo ana haya ya kusema juu ya mradi huu wa maji Miji 28.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru serikali yangu. Nina bomba hapa la maji, na maji yani nayapata kila siku asubuhi, kwa sababu nayapata asubuhi ile pale bomba. Hata asubuhi nimeshajaza maji tayari, nimeshajaza ndani kwa ajili nikachota leo naweza kukaa siku tatu, kwa sababu najaza madungu yangu kwa ajili ya kupikia, unaona hivi, na kufanyia shughuli zangu za biashara. Haya maji ya kuoshea vyombo na kisima hicho hapo pembeni tu hapo cha kuchota maji ya kuoshea vyombo, lakini ya kupikia, ya kunywa na maji mazuri tu ya bomba, na bomba hili limepita lile pale. Ingaji maji ya chumvi, lakini najua yakija nitapata maji matamu zaidi ya hayo nayatumia hapo, nitakuwa najisikia vizuri.
Ndani ya miaka minne ya Rais Samia, kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji Miji 28 Tanga wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 200 utaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya maji, ambapo Bwana Haji Juma Haji, diwani wa kata ya Madanga, anathibitisha hilo.
Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa sana, yote kwa yote kwa kushirikiana na mbunge wetu Jumaa Hamidu Aweso. Kwa kweli kwa kijiji hiki cha Jaira, Madanga na Mwembeni tutanufaika sana na mradi huu, kwa sababu tulikuwa tuna hamu kubwa ya kunywa maji baridi. Maji haya hayana chumvi hata kidogo. Kwa hiyo tuna hamu kubwa ya kusubiria, na hatimaye tukishaupata huu mradi tutaingiza maji majumbani. Kwa kweli huu ni mkombozi hasa kwenye kijiji cha Madanga, Jaira na Mwembeni.
Naitwa Adam Ludovic Kweka, ni mhandisi kutoka muunganiko wa makampuni matatu, GBS, UPMAC na Mhandisi Consultants, ambao tunafanya kazi ya management consultants kwenye miradi ya miji 28. Kwa huu mradi wa package 1 ambayo ni HTM Kwa sasa unaendelea vizuri, umefikia asilimia 67. Mradi unatakiwa kuisha tarehe 10 Disemba 2025. Tunaendelea kumsisitiza mkandarasi ahakikishe anaendelea na mpango kazi wake aliyokabidhi kwetu ili aweze kukamilisha hii kazi kama ilivyopangwa kwa mujibu wa mkataba.